Mtazamaji, katika safu ya biashara, biashara ndogo ndogo na zile za kadri zimehimizwa kuzingatia utafiti na uvumbuzi katika shughuli zao ili kuimarisha ukuaji. Zaidi ya wafanyabiashara 300 walipokea mafunzo katika taasisi ya utafiti na ustawi wa viwanda humu nchini kuhusu kuboresha uwezo wao na utengenezaji bidhaa ili kubuni nafasi za ajira zaidi. Joseph Wakhungu anatuelezea zaidi.
Biashara ndogo ndogo na zile za kadri zinajumuisha asilimia 98 ya biashara zote humu nchini na zina uwezo wa kubuni asilimia 30 ya nafasi mpya za ajira. Maendeleo ya haraka ya teknolojia pamoja na mtaji usiotosha ni baadhi ya changamoto zinazokabili sekta hiyo.
The global market is highly competitive. Every day there is demand for new products, there's demand for new services. So this particular training will be able to equip our research scientists to be able to respond to those demands and come up with appropriate solutions.
Wanasayansi wamepewa changamoto ya kustawisha mbinu bunifu ambazo zinaweza kutatua matatizo ya humu nchini.
So purely why we are here is to make sure that at least we align our researchers to new innovations, to the new applications which may be coming up. They should not just be there with the new technologies, with the older schools of the way we were doing things. Where are we today in the world? We must also compare ourselves with the so-called developed worlds.
Wataalamu walitoa wito wa kuwekezwa zaidi katika utafiti unaolenga kuwezesha taifa kuzalisha bidhaa zenye ushindani katika uwanja wa kimataifa.
We are looking at up to 300 MSMEs being trained during this financial year, and we hope that the impact out of these people who are trained, they can actually be able to employ 5 people. So we are looking at now eventually having 1,500 people being employed. And we believe that this impact is what will actually create jobs and eventually create wealth for the people of the country.
That's what we really hope that through this training we'll be able to demonstrate that it is worth investing in research, because through research you can be able to unlock quite a number of opportunities.
Joseph Wakhungu, Darubini.